Mambo vipi? Karibu sana to TheQueensPodcast right here kwenye EMM Online TV. Mimi naitwa Mwende Macharia, karibu sana. Let's walk this journey together here at Tamarind. Thank you so much for hosting us. Yani kunapendeza huku ndio kwenye branches, on every Sunday, the best of branches ni hapa Tamarind. This October wako na every 5 to 8 p.m. Unaweza kuja hapa ukaenjoy, you buy one, you get two. So ladies and gentlemen, leo tuko na a force to reckon with, especially in the gospel world. Justina Syokau mwenyewe.
Yeah.
I'm telling you, wewe ndio huyu sasa.
Mi ndio huyu hapa.
Lady in red.
Nikiwa natural.
No, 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 wacha nikukaribishe, wacha nikukaribishe.
We Mwende, niko natural bado sijaongeza. Bado sijaongeza.
What do you mean?
Ah. Thank you so much.
Karibu sana. Karibu.
Mlezi, uko fiti sana.
Mimi niko hivyo na mimi.
Uko smart. Hiyo ni yako ama ni ile ya kupooza?
Thank you. Hakuna kitu imeongezwa.
Si ile ya Vera.
Natural.
Unajua yangu watu wanasema itapooza na ni natural. Nikasema wacha niende nikaongeze.
Yes.
Ah, nitaongeza. Kwanza natafuta 3 million niongeze.
Ndio. Kwani yako inaongezwa wapi ya 3 million?
Ninaongeza kwa sababu nitatoa mafuta ya tumbo niweke parking.
Si nimesikia ni 800 Kenya.
Eh?
800 Kenya.
Hapa Kenya ni 800. Au wenye wanafanya Kenya si wanifanye promo. Walifanye promo, acha kutafuta.
Karibu, karibu kinywaji.
Asante sana. Hii ni kinywaji.
Karibu. Hii nimesikia ikiitwa strawberry dankare.
Hii glass. Ehe.
Non alcoholic hiyo.
Ni non-alcoholic.
Non alcoholic. Umesikia vile nimesisitiza?
Unajua mi ni pastor.
Ni mchungaji.
Mi ni pastor.
How are you?
Sitaki kukojoa kwa show.
Nimefurahi kukuona. Jamani, Syokau. Sasa mwaka 2022 imekuwaje?
2022 imekuwa ya baraka.
Hii si ilikuwa na nyimbo hii? Ilikuwa na nyimbo?
Ulikuwa na wimbo mkubwa unaitwa 2022. 2022 nitakuwa kiongozi.
Asisi.
2022 nitakuwa namba moja. 2022 wanataka kunipanga ae, lakini mimi sipangwingwi.
Na Pangwi nimeikumbuka.
Umeikumbuka?
Suli launch kwa Radio Maisha.
Nililaunch kwa Radio Maisha by the way, yeah.
So mwaka imekuwa nzuri.
Mwaka umekuwa mzuri, wa baraka sana, Mungu amekuwa mwema.
So sasa tuko Oktoba, tuko Oktoba, tuko Oktoba.
Tuko Oktoba.
Kuna 2023 song.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Bado Mungu hajaongea.
Watch.
Mimi huomba na ngoja Mungu aniambie.
Is it 2020, 2021, 20, zote Mungu aliongea?
Yes.
Wajua watu wengi wakisikia Justina Syokau, sisi tumekusikia hapa actually through that song ya 2020.
Yeah, 2020, yes.
Labda tu kwa mtu ambaye hamfahamu Justina Syokau, ametokea wapi, where did you grow up na vitu kama vile.
Mi nimezaliwa Machakos County pale Mua Hills. Mi ni mtoto wa tatu kwa familia ya watoto watano. Yes.
Mtoto wa tatu.
Watatu.
Wasichana wangapi?
Wasichana wawili mbele, mi wa katikati, vijana wawili nyuma.
Hapo sasa. Nairobi ulikanyaga lini mara ya kwanza?
Nilikuja Nairobi 20, I don't remember the year, but ni after standard form 4.
Wewe ni wale wa kukaa. Nyinyi wale wamekuwa.
Kukuja. Mi nimekuja city, yani najifunza maisha. Nimekuja city after form 4 ili niweze kusoma news kwa gazeti, niweze kuwa na uwezo wa kuona TV, kwa sababu niliona nyumbani niko pale na hakuna pesa ya college that time. Nikaona nitateseka sana na nataka kuona kile kinaendelea ulimwenguni, kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kuimba. So nikaona pale nyumbani naendelea tu ni kulima na kuchakaa. I'm sorry, sisemi ya kwamba watu wako nyumbani wamechakaa, lakini kwangu niliona hivyo.
Kuchaka. Sympathy.
Yeah. Saa zingine ukiwa nyumbani unateseka mpaka unakosa sabuni. Yeah. Alafu mnakosa chakula. Unakuwa wewe mwenyewe ukichoma makaa, hiyo ndio chakula ya boma. So that time there was hiyo season ya drought.
Maisha.
But saa hii Mungu amekuwa mwema, kumekuwa chakula throughout. Yeah.
Maisha ya familia yenu ilikuwa ni mnajiweza, middle class.
Tuko middle class. Tuko middle class kwa sababu tuko na kichaka kubwa sana. Mungu ametubariki. Lakini unajua kichaka ikuliwi. Haina pesa. Hakuna pesa, but unaweza lima pali unataka, as long as you want you can, unaweza lima. Lakini chakula iko but pesa hakuna. Uko.
Okay. Okay.
So ni lazima utafute pesa. Pesa ni important sana kwa sababu bila pesa school fees ni kustruggle. Kama mimi nilisoma na struggle kubwa sana mpaka form 4. Ni mimi nilitaka kusoma. Otherwise, kama ni mtoto mwenye Hataki kusoma, angesoma na ile struggle nilipitia. I really needed to finish form 4.
Okay. Okay.
Yeah.
So ukamaliza form 4 ukaja town.
Yes. Town imekuwa mzuri kwa sababu nilikutana na familia nzuri.
Jiji.
Jiji nilikuja kwanza kama house girl. And also I worked with the family.
Oh wait, I didn't know that part.
Yeah.
Sikuwa najua hiyo.
Ujaijua? Nimesha work kama house girl. Oh, unaonanga nikiwa na wafanyakazi, we ujaijua nimeshai.
No, si ukweli sijui hiyo part.
Mungu amekuwa mwema, sasa nina wafanyakazi all through, lakini kuna wakati nimeshaikuwa mfanyakazi wa nyumba.
Ne. Mfanyikazi wa nyumba. Ulikuwa unalipwa pesa ngapi pale?
Yes. Nilikuwa nalipwa 1700.
1700.
Yes.
Ah, ulikuwa wafanyakazi wapi?
Ngong pale. Nilianza satellite na familia the same, tukahamia Ngong pale Mbondeni, tukakaa pale, and then the same family can transfer Eldoret kwa familia ingine. Nikawa nalipwa 2000 pale. Kulikuwa watoto kama watano na wapeleka shule, wazazi hawakuwa. So I was running their home. Yeah.
Wow.
Yes.
So, hiyo ulifanya kwa muda gani?
Huko nilifanya I think 1 year or so. And then I came back, I went to Kijabe. I went to my cousin. Kwanza nikakaa kwa cousin yangu 1 year nikifanya kazi ya nyumba bado. And that is how now I was able to know Kijabe Hospital, kujua AIC Kijabe. And then God is faithful, nikamingle na watu huko, wakaanza kuniambia huku kuna opportunities. Nikapata kwanza Kijabe Hospital kazi kama casual worker. Pale kazi ya mkono. Kuanzia kazi ya mkono, God is faithful. Kupitia kwa ile kazi nikaimba.
Wakati huo wote umeokoka.
Kupitia kwa ile kazi ya mkono nikatengeneza tukadi. Unakumbuka tule tukadi twa zamani twa 50 bob, 100, nikatuweka hapa. Sasa nilianza kama mtu wa kuserve patient food. Nikawa nimepelekwa jikoni pale kwanza, nikashukuru kwa sababu naweza kukula. So kazi yangu ni kwenda kulala. So watu saa zingine hawajui ya kwamba hiyo chakula inasaidia. Hiyo ilikuwa ya patient na School of Nursing ya Kijabe. So nikawa nafanya pale. God is faithful, nikapata watoto wa wazungu wanakuja Saturday, walikuwa wanafanya giving back. So wanakuja tunapea wagonjwa chakula. So nikakuwa napendwa. And then madaktari wakawa wazuri kwangu, manurses wakawa nawapatia kadi, akiniongelesha juu nacheka sana, napeana kadi. Watu wakanichangia, nikaanza kuimba. Pale ndo nilianza kuimba.
Kweli?
Nilianza kuimba nikiwa casual in the hospital.
Ukaanza wimbo wako wa kwanza?
And God is faithful, nikaanza kufanya kitu inaitwa continuous education. Kule unaweza kufanya kazi usiku, shift ya night, na mchana ukaenda class, walikuwa wanatufunza. Nikawa naingia, naingia, Mungu ni mwema, nikatolewa kule kitchen, nikapelekwa OPD.
Yes.
Nadhani ukifika hospitali kuna triage and mahali unaitiwa uchukuliwe na daktari. Mi nikakuwa pale kwa kuita watu kwa microphone. So mi ndio na supply wagonjwa kwa room kama 7, madaktari.
Ai, na sauti nayo ni hiyo.
And then mi ndio anaangalia file kama umetumwa ultrasound, umetumwa x-ray, kama unapelekwa theater, kama unapelekwa kwa ward ili uende theater kesho. I was operating a lot of patients, almost 2000 in a day.
Hakuna mahali ulitamani kuingia kwenye hiyo sekta ya.
So then, and God is faithful, nikaendelea na hii continuous education, nikatolewa pale nikapelekwa casualty. I've worked in casualty, I've worked in men's ward. Nimefanya kazi.
Kwa hospitali pale ni kama ulikaa miaka mingi.
So kwa hospitali. So ni kama 3 to 4 years. Na nikaolewa.
Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Yes.
Hapo sasa ndo nikawa nakuja kuimba Nairobi, then nikapatana na ndugu kwa event, and then that guy had to come to Kijabe, and then we started stuff and tukaoana na harusi kubwa. And then 2013 tukaachana.
Mlioana lini? Mlikaa
Tulioana 2012 and then 2013 tukaachana.
Ilikuwa muda mfupi.
Ulikuwa kama 1 year, but 1 year ya machozi tupu. I was young. I needed to get married by somebody who is born again. This guy was virgin, he is born again. And also he was so much in church, and kumbe ni wasichana wale wako pale nje. Usione mtu anaenda kanisani ukafikiri kila mtu ameokoka. Yeah. It's not everybody who is born again. But huwezi jua kwa sababu ukimkuta kweli kanisa, akikupeleka hata kwao reserve kanisa. Ni mtu ako anaongeleshwa na kila mtu, hata wa church, mapasta ni marafiki zake. So hakuna vile ungesema hayuko born again because anaomba sana. Raba baba baba. Tunaomba.
Inaitwa kukata ndimi.
Anakata ndimi. Ndugu anaomba, anasoma Biblia, ako sawa. Hata amefanya theology pia. Apart from the job he is working for the government, amefanya theology.
Okay. Najua
But wakati niko kwa marriage, aliniambia hizi vitu unaonanga anasoma za theology ama za Mungu, nafanya kwa sababu nipate makaratasi. So kuna watu ambao unaona wanafanya theology ama wanafanya wajue Mungu, kumbe ni kazi wanatafuta, ni kuongezea ili upate cheo fulani.
Yeah.
So naweza sema ya kwamba niliteseka sana kwa ndoa yangu juu ya infidelity.
Mambo.
Alikuwa na womanize.
Okay.
Unajuanga womanizer? Ule mtu wa shamba nyingi, yani Aridhiki na shamba moja.
Nasikianga. Yes.
Ni uchungu sana kwa mwanamke kwa sababu ukiwa kwa ndoa ya mtu mwenye aridhiki, mnaenda kanisani anakuweka pale mbele na kahandbag, watu wanasema, "Eh, dada yetu amependwa."
Ni kweli.
Mtu wangu anachomoka immediately.
Hizi ni vitu alikuwa anavifanya waziwazi.
Ukifikanga kwa nyumba, ukifika kwa nyumba unakuta earring kwa kitanda, mtu wangu. Ile nyumba inakuwa si yako immediately, unatoka. Saa zingine analeta kwa plot mahali tunaishi. It was so hard, it was so bad. Hata wengine wananipigia kunitusi.
Pole sana.
Yeah, so I really survived in the marriage. I survived in the marriage na kupigwa. Sipasi kuuliza kitu. And then ananipeleka kwao, akanitoa kazi, akanipeleka kwao nyumbani. Kwenda kule kwao akuji, aniprovide, asaidii. Unakuta mama yake pia wameshikana, ni mommy's boy.
Unajua
Mamake kile anasema chote ndicho ndugu anasikiliza.
ndio anafanya. Unajua wakati ambapo wewe ni saizi ulikuwa kanisa, nataka kuimagine in church.
I was so much in church. I didn't know outside Christ and I didn't know kwamba unaweza olewa na mtu akakutesa. Nilikuwa nafikiri ndoa ndio the best option. And kwanza harusi, Mkamba. Unajua mtoto Mkamba pale. Wakamba tunapenda harusi, tunapenda ndoa.
Sana sana tunapenda harusi tukuje hapo.
And also I really wanted to grow with my husband because wasanii wengi naonanga hawajaolewa. Nilikuwa naona nataka kuvunja rekodi, kukuwa wa kwanza kuwa na mume.
Na ndio swali langu hili, Justina. So kanisa ilikuwa na mchango gani when ulipokuwa unapitia hayo mambo?
Nilikuwa naenda kwa pastor namueleza ya kwamba napitia, and my pastor also ni mtu ambaye prayerful sana, ananiombea, lakini ananiambia, vile unapigwa, violence in the marriage is not good.
Okay.
Wewe ni msanii, unaweza toka ukajisaidia. Huyo ni mwanamke wa kwanza kuniambia wacha kuvumilia, ule pastor wangu.
Okay.
Lakini watu wengi walikuwa wananiambia, we ngoja tu, Mungu atafanya kazi. Watu wanakuja hata kwa nyumba tunaomba, wananiambia, we vumilia, atabadilishwa na Mungu. Tunaomba mpaka fasting. I remember there is a time kanisa yetu ilifunga hata 14 days prayer and fasting.
Non-stop.
Yes, achange, aache kunipiga, aache kunifukuza. But bado alinifukuza. So Ndio baba mtoto wangu.
Ndiye baba mtoto wako? Anamuonaga mtoto? Okay.
Amuonangi mtoto. Alinifukuza immediately, by the way, venye nilipata mtoto after 5 days akanifukuza. So kumaanisha kwamba hataki mtoto.
Okay.
Hata mahitaji, kuna wakati hata nimeshaimpeleka kotini, unapata unampeleka leo anaanza kutoa, then inafika siku fulani atoi, unarudi tena. So I felt like it's like I'm pushing this guy so much to take care of his own blood.
Okay.
So I felt there is a place where you reach in life unaambia God, ile nakula wacha tukule na mtoto na niridhike na hiyo kidogo.
Okay.
I think that is where ilichangia my mental health kupona akili, kwa sababu the moment unaenda kotini na mtu ambaye mlikuwa mnapendana, anakuintimidate, anasema among my wives huyu ndo hatusikizani, na unajua wewe ni wife yake. Sasa unashindwa mmekuwa na wives wengi saa ngapi?
Wengi saa ngapi?
Analeta watoto 17 kwa koti, analeta birth certificate kama 14, 17 kids, anasema ni wake. So unashindwa hao watoto ni saa ngapi? Hata ukienda kwa birth certificate unakuta kweli kuna watoto 17. So kukutangatanga, umeshaisikia ngukundangatangi ama
Ndiamiwa, but ni unaniambia sahi.
Yani mtu mwenye yani analeta kureveal ya kwamba alikuwa anatembea hata tukiwa ndani. So saa zingine it's so bad when it is like that.
Ah.
Sometime mmeingia kwa kotini pale, mmeingia kwa lift, mnakutana, anakwambia, "Remember, I don't love, I don't like you." And you know, as a woman, your self esteem inaanzanga kushuka. So naweza sema ya kwamba nilikuwa bitter. I was so bitter because of the situation and what happened. As much as I used to pray, nilifika place nikakuwa na bitterness because of what he did to me, knowing ananipiga, akijua ananipiga. Unajua tena mtu mwenye alewi, akunywi bangi, ukiona akikupiga ni intentional. So another thing, alikuwa so much with his mother, hakuna mtu wa kuripotia. So mamangu pia alikuwa muoga, ananiambia tu nivumilie. Mamangu alikuwa ananiambia nivumilie.
Mamako akakomba.
Yeah.
Lakini mwishowe ulitoka.
Nilitoka kwa sababu ya ile analala mpaka na house girl mwenye ako kwa nyumba.
Oh, okay.
Yeah, so hakuna intimidation mbaya kama mwanamke, you are in the house, you are beautiful, you are young. Unajua hata akilala huko nje na asikuonyeshe kwa macho ni better. Wale ambao sijaijua siwezi feel anything, but wale alikuwa analeta kwa plot na kuta ni huyu na ameshatoa pete, ameonyesha msichana kabisa, hapa ndo nakaa na huku ni kwangu. Yani kumbe niko kwa ndoa peke yangu, mi ndio niko tu kwa marriage, niko hapo juu nikingojeanga bwana, kumbe hayuko safari, yako kwa first floor hapo. So
Ina sound mambo mazito mazito kweli.
Yeah, it's so hard when you are a woman finding your man. Ama kuelewa kwamba ile kitu ukuingia.
Yes.
Sijui kama unaelewa.
Ih, kwa jugu?
The yembe.
You have entered in that direction.
No, it is important for people to understand that it is so hard.
Yes.
Knowing that the man you love, ile mdomo una kissingi ukifikiri uko peke yako. Ile jembe Mungu amekutengenezea yako. Microphone unashare. Inakuuma sana kwa sababu kuna magonjwa, kuna nini. So kuendanga hospitali kushindia kuonyesha daktari ile sekta si mzuri kwa sababu ati kuna ma STIs and stuff like that. So wakati kuna kutangatanga kwingi unakuta mtashinda hospitali, magonjwa ya zinaa. Hii ya nini?
Hiyo ilikuwa hapenia sana.
Wakati uko na mimba, mtu akiwa anatembea, utakuta sasa infections hazikomi wakati mtu anatembea sana.
Hazikomi.
So naweza sema ya kwamba it's so hard to stay in a marriage where somebody anaweza kuwa anakupenda sana, lakini as much as mtu anatembea sana inakuuma hata kama umeokoka.
Ulipona aje? How did you find healing labda?
Healing yangu ilikuja kwa kuaccept nimeachwa. Kitu cha kwanza, niliachwa nikiwa kwa nyumba, nilikuwa nimeshajua nimeachwa. Na vile mother-in-law alikuwa ako so harsh on me, alikuwa on the side of his son, ananiambia mimi ndio uolea vijana wangu bibi. So ananiambia hautawahi kaa hapa. So hata ukikaa haje hutawahi kaa hapa. So it was so difficult. So mi kuna kitu moja nilirealize ya kwamba nimeshaachwa hata nikiwa kwa nyumba. So I used to cry and tell God, Mungu, najua seasons and times are in your hands. So Mungu niokoe. Kama ni wakati wako wa kunitoa kwa hii ndoa nitoe. So niliheal nikiwa kwa nyumba. Nilimlilia Mungu sana nikiwa kwa nyumba. I think when you are so prayerful, it helps you to get healed in a easy way. Ni vizuri sana mtu kukuwa muombaji. Kwa sababu wakati uko na mazito ukiwa muombaji, unajua when you pray, God anakupeanga peace na unakuwa na imani.
Kweli. Kweli.
So hiyo kumulilia Mungu, kubondeka mbele za God, I think it really ilichangia sana na nika accept nimewachwa. So kwa sababu alikuwa amenionyesha, hata wakati mwingine alikuwa ananiambia nitatoka na sitarudi. So wakati mtu anakuambia ya kwamba one day nitatoka na sitarudi, it is so painful.
I know.
Mtu kukuambia one day nitatoka, na umutusi, umunyimi hata provide enough, ile do yako ndo unashindia kutoa. Yani unakuwa in a place where you don't want to come out you are born again, and you don't want the community itakuchukua aje. Kwanza hiyo ndo ilikuwa the worst moment. Mi nilikaa sana kwa sababu nilikuwa nangoja. Hiyo mwaka ilikuwa kubwa kwangu. Nilivumilia sana.
2013 sasa.
2012 na 2013.
2013.
Nilivumilia sana hiyo time nisitoke kwa ndoa. Watu wasiongee. Juu nimeokoka, I used to lead in praise and worship leader in the church.
Kanisani.
I used to be a gospel artist also. That time I used to sing. So it was so hard to accept that I've been left. But when I came out, nilikuwa najua ya kwamba hata wai nirudia. Because alikuwa na, hata nikienda kwao akuji.
Okay.
Wakati narudi Nairobi, unakuta hata ako na mwanamke kwa nyumba. Unakuta yani hakuna wakati mimi nakuwa wife. Yani I don't know kama kuna wanawake wameshaipitia hiyo ya kwamba mwanaume ako na watu wengi, unakuta ana respect.
Mpaka sasa ile nafasi yako imeshachukuliwa tayari.
Ana respect. Yani anaona wale wa nje ndo wa important than wife.
Ndio bora zaidi.
Alafu wewe ni mtoto, wewe ni mdogo. Yani hata unanyenyekea na unanyamaza. Hata ukipata bra kwa bedroom, unamuuliza ni ya nani, anakuambia wale wanalalanga bedroom. Tunalala watu wangapi bedroom? So wakati mwingi when you are married kuna vitu mingi sana red flags ukianza kuzipata. Alafu unataka kwenda kwenu. Anakuja anakuambia hata ukienda kwenu nitakukujia. Na watu watakuaccuse, watu watajua wewe ni msherati.
Sasa
You know, umeolewa, yani watu watajua ya kwamba your husband ni msherati. So ananiambia wewe ndio utajivua nguo kama msanii. Unajua ya kwamba watu wanajua tumeokoka. The moment unaenda nyumbani ama kuambia pastor, unajitangazia bwana yako ni msherati. So hata ndoa ilinifanya nikanyamaza. Vile unaona Mwende, maisha mangumu yamenifanya niongee.
Hauko hivi ukoanga uko hivi.
Kwa sababu wakati nimetoka kwa ndoa nikaenda home kwetu. Kwanza nililand kwa street za Nairobi nikateseka, tukaenda home juu ya lack of transport. And when I went home, wazazi na wao hawakukuwa na ile, walikuwa na denial.
Wako welcoming. Okay.
Nadhani kuna umeshaiona wazazi wakikupembeleza uingie kwa kitu. Sasa sahii ukiwa yuko kwa radio work, uende home, wazazi watakuwa wanataka ukae tu Nairobi utapata kazi ingine. Hawataki uonekane nyumbani, watu wasione Umekosa, umefail marriage juu mlioana tu juzi. So wazazi wanakupembeleza tu, rudi tu, ututolee aibu hapa.
Wewe uvumilie.
Maybe wewe ndio mdogo, maybe wewe ndio uelewi. Unajua ndoa miaka ya 5 inakuanga na changamoto, enda ukavumilie. Mimi sijairudi kwa sababu huyu mtu alikuwa ananichapa mbele hata ya watu, mbele hata hao wasichana ambao ana wa nje.
Alikuwa nao.
So unakuta kwangu nilikuwa nimeshajua I don't have a husband. So wakati huo God is faithful, nilirudi Nairobi. By the way, nilirudi juu ya hiyo pia my dad alikuwa anakunywa sana.
Okay.
Na juu ya ile stress, ananitolea hiyo stress. Unakuta anataka kutumpiga na katoto anataka kunipiga. So natolewa kwa dirisha naenda kulala jikoni. So it was so hard for me to stay at home. Na pia mamangu ananiambia unaona hata nimeanza kwenda chini kibiashara. Mamangu alikuwa ameshaanza biashara hizi za kupeleka vitu na malori kwa soko. So ukapata hata saa zingine anaweza kuwa amechukua minji kwa watu wengi, amenunua apeleke soko, lakini zinaoza kwa sababu hana nguvu. I think mtoto akifail in life, wazazi huvunjika moyo sana. Na unakuta wazazi ni kama wame lose ile direction yao. So mamangu ilikaa ni kama imemuumiza sana. Hakutaka watu wanione pale nyumbani na ameokoka.
Ukarudi Nairobi, ukapambana na maisha.
Yeah.
Sisi hapa tunakuona saa hii.
Sasa ndo mi huyu.
Wewe
Nimerudi Nairobi na mtoto, sina mbele nyuma. I thank God because of our church, one of the intercessory members. Mimi ni muombaji sana Mwende.
Mwombaji
Mimi by the way, ile kitu napenda sana in life, tuseme I must every day pray many hours. Kwa sababu maombi ndio yamenifikisha mahali nimefika.
Mahali
Kwa sababu you know when you pray you get faith, when you pray. Hata ukiangalia nyimbo zangu za worship, ukiangalia nyimbo zangu zina emotion sana kwa sababu it is something which I'm inside.
Okay.
Yeah.
Okay.
Mimi si mtu wa kuintroduce kwa Mungu, nimekuwa ndani. So as in like wakati nimerudi hapa Nairobi nilikuwa naenda pale Arboretum napiga maombi vile naonanga watu wanaenda kuchukua picha. Mtu wangu, hey, nilikuwa naweka mtoto chini.
Ulikuwa unaenda unachapa.
Saa zingine nakuta tusiafu tule tusiafu tudogo tumemjaa. Lakini hata tukumbuki, hata ukumbuki mtoto ataibiwa. Unamweka chini unaporomosha maombi. Naenda huku Mukuru kwa Njenga na huko naenda kuimba crusade yangu peke yangu. Napiga crusade, nimepeana mtoto hata sijui nimepea nani.
We.
Nikimaliza crusade nikiuza muziki sasa CD, si unakumbuka zamani? Ndio nasema na microwave. Kuna mtu mwenye ako na mtoto wangu aniletee niende home. Yaani shida zinaweza kukufanya hata yani sasa ndio naonanga mtoto wangu sitaki hata aende nje peke yake, sitaki yani nachunga mtoto. Mtoto wangu sasa ndio najua anaweza ibiwa. Namchunga. That time sikuwa najua mtoto anaweza ibiwa. Kwa matatu mtu akiniambia hey, mtoto wako msmart, alikuwa msupu mweupe. Nipe nimshike, nampea. Nampatia, nasahau kama ni wangu. Mimi ndio huyo nimeharakisha, nikiharakisha kwa street, nikienda job. Nakuta watu wananikimbiza wakifikiri nimeacha mtoto, kumbe sijamwacha.
Hujamwacha.
Niko under confusion na niko under stress.
Mi nakumbuka 2020 sasa ndio nimekujua. Wakati wa 2020, 2020, 20, that one.
2020, 20, oh, 2020, 2020, yeah.
Hiyo ni gani? Hiyo. Kwa mpigo. So
2020 nitabarikiwa, yeah.
hiyo that one. Ukapiga ukapiga. Ni mwaka jana ugonjwa ikakuja.
Yes.
Ugonjwa ikakuja, Syokau, Justina ikawa kwa mtandao.
Yeah.
You know, ilikuwa nini ile ilikuwa?
I got sick, kitu haikuwa. I just went to hospital for checkup and then I was told I have pneumonia, and then dawa yenye nilipewa ndo ilikuwa si ya pneumonia. Nikapewa mbaya. So ndo ikani affect, ika affect organs in the body and also nje nikakuwa najikuna sana.
Na ukakuwa na zile vitu hivi.
Yeah, hizo vitu ya. Nilimea bacteria ilikuja nje.
Let's be frank, Unajua kwa mtu ambaye ulikuwa umevuma sana kipindi hicho, alafu ugonjwa wa ghafla, ugonjwa ueleweki.
Ugonjwa unakula millions.
Ugonjwa unakula vile tunachanga. Unakumbuka tukichanga?
Pesa, unakula pesa, alafu wewe ni msanii uchangishi.
Kuna wale ambao walizungumzia kuhusu uchawi.
Wengi, watu wengi waliniambia hiyo ni kurogwa, umerogwa. Kuna wakati 2020 nimefanya giving back to the community. Me, I give back, Justina Hope Initiative.
Nakumbuka ile.
So tulikuwa pale na kina pastor wangu ule.
Reverend.
Tumefanya event mingi na Reverend Ruth Natasha amenishika mkono sana.
Kweli?
Tuseme amenishika mkono kwa sababu zile mikutano unaona nimejaza stadium, mtu wangu si mimi peke yangu. Tuseme sana Natasha amenipa backup kubwa na Reverend Lucy Natasha ndio aliniombea nikarudi hii neema unaona. Yaani nguvu ikarudi kwa sababu nilikuwa nimefifia. Nilikuwa nimefifia. I remember 2018 nilikuwa nimeacha hata kuimba. 2019 ndio nimerudi kuimba.
Na akawa ameniombea, ameniombea, she really prayed for me.
Unaamini ilikuwa uchawi?
Wakati huu nimekuja kuwa mgonjwa, siwezi sema ni uchawi. Kitu inaponyeshwa na dawa sio uchawi.
Okay.
Naweza ambia watu ya kwamba si kila kitu uchawi. Kama kitu inaponyeshwa na dawa sio uchawi.
Okay.
Najua uchawi iko. Watu walikuwa wanasema hiyo event venye nilipull a lot of crowd and then tulipeana misaada kule, ndio ili watu maybe mtu aliona ile akaniroga, unaona?
Okay.
So hata watu walikuwa wanakuta nimefura hizo vitu, wananiambia this is not normal. Juu hata hakuna dawa ya OC nasikia. So wakati tumekuja kujua ni bacterial, ni wakati nimeangaliwa kuna blood culture. Ukiangaliwa kwa blood culture 7 days time wanakuambia ni nini hata wananiambia hii si skin disease, hii ni bacteria.
Wanachukua. Yeah.
Yaani uko na toxins in the body.
Okay.
Dawa imejaa kwa mwili ndio imeleta hizo vitu nje.
Ile hospitali mlichukulia hatua?
Tulichukulia hatua, lakini Mungu ni mwema, walinisaidia.
Okay. Oh, wenyewe.
Ndio walinisaidia by the way kupata matibabu.
Oh.
Walinisaidia big time.
Lakini Syokau Justina. Si unaongeanga bwana.
Mimi naongea kukula.
Hii maneno ngoja. Hii maneno ya bedroom, my sister. Hey.
Maneno ya bedroom.
Hii maneno ya bedroom mbona uko single?
Niko single.
Uko single. Unajua watu wanaamini hata una boyfriend.
Hata sina boyfriend. Hata sina crush.
Miaka mingapi sasa una? Miaka mingapi una boyfriend sasa?
9. Sahi ni 9 years. Sahi tuseme naelekea 10 years.
Ushaikuwa naye hapa katikati ya hii 9 years?
Sijai kuwa na date kwa sababu wakati nilikuwa kwa marriage it really disappointed me.
Kavu kavu.
My marriage made me to, yani asiyefunzwa na mama ufunzwa na ulimwengu.
Justina, 9 years, no boyfriend.
Yes.
Na ni Yesu tu.
Kuna kitu moja unapaswa kuunderstand, Mwende. Wakati uko kwa jangwa, uko kwa wilderness, ukumbukangi hata kama uko na mwili yako hata kuamka ni ngumu. Wakati uko na stress, unapitia uchungu, uko na mtoto hapa wa kulea, utaenda na mtoto ukafanya kazi. Then the time umepata house girl, you still need to work hard ili huyu usiweze kushindwa kumlipa, ili uweze kuishi nyumba better, ili uweze kununua mahali, ili uweze kuwa na gari, ili uweze kuwa na hii, lazima u work hard. So I think I put my mind that I'm single now. Let me just focus on kwanza ku take care of the baby. I think COVID time, when we rested, is the time now mtu ameanza kusikia mwili, kwa sababu tuko kwa nyumba, utoki, uendi, uhangaiki vile tunahangaikanga kutoka asubuhi mpaka jioni, yuko busy.
Okay.
Ndio sasa nikaanza kusikia mwili yangu imeamka, ndo nikaongea.
Ndio ukaongea.
Yeah.
Ukasema ya kwamba mtu lazima aje.
Sasa mtu aje.
Mtu nilikuhoji wewe mwenyewe kwenye nilikuhoji kwenye kunywa kidogo, sip a drink. Nilikuhoji kwenye redio ukaniambia wewe unataka mtu ambaye ana 50 and above na ana pesa.
No really. Mtu akikuja akiwa na uwezo wa pesa, hata akiwa young, sina shida.
And good in bed, nimekumbuka ulisema hivyo.
And good in bed, yes. Mtu akikuja kama hayuko good in bed ni wa nini? Mwanaume mwenye hayuko good in bed ni wa nini? What is the need? Si ni kama vile naishi peke yangu.
Si mambo ni mengi.
Yaani nitakuwa ni kama niko bado peke yangu. Yeah, yes. So lazima mtu, yani mtu akutingishe vizuri. Mtu mwenye yani ana kazi. Mtu anapaswa kuwa ana kazi, unakuta mumefanya ile tendo, unakuwa sober. Ukitoka ukienda kazini pale Radio Maisha unakuwa sober. Mwende. Mwende unapaswa kuwa na mtu. Mercenary.
Ngoja nikuulize Justina, wakati ambapo unafanya haya mazungumzo yanakwenda viral, hasa kuhusiana na mambo ya bedroom, kanisa linakuchukuliaje?
Mercenary. Acha nikwambie kitu moja.
Ama linakwambia nini?
Acha nikwambie kitu moja. Kila mtu anapendanga mtu mercenary mlipue properly.
Ai?
Ukienda unakuwa sober.
Ai?
Sasa when it comes to about bedroom matters and money and stuff like that, without money hiyo sex hata huwezi arouse.
Ai meow.
Mi kwanza siwezi arouse. When the needs are sina, hatuna food, hatuna nini, hatujalipa hii sijui nini, and then niambie nyege itoke wapi ukiwa hakuna pesa?
Ala.
Nyege itatoka wapi? So mi naweza sema ya kwamba if nitawahi shikwa na nyege ya mtu, ni mtu akuwe na pesa, akuwe na uwezo, yani asababishe.
Sasa
Be investor, invest in me. Ili niamke. Hallelujah.
Yir.
Nisikie yani nisikie kama radi.
Uwe.
Nisikie ni kama radi, yani niamke mind. Niamke mind.
Ndio.
Hakuna kitu mzuri kama kuarouse mpaka mind. Yani nasikia hallelujah, raba hande lebo za. Hey, Mwende hujai nipata nikiomba. I think we need a session with you, with me when I'm praying.
A prayer session.
Yani I give my whole to whole to God.
Yes.
The way I give my whole to whole to God.
Yes.
And also when I go to stage to perform, I give my whole to whole.
Yes. Yes.
Then bedroom. Kwa nini usipeane whole with the whole all of you? Eh? Yaani mtu akikuja hapo amefifia. Ama alafu mwanaume mwenye ni mtu mkono ngamu. Siwezi kaa na yeye, wa nini? Tunasaidiana vipi?
Kwa hivyo mwanaume mzuri kwako ni yule ambaye anakutunza wewe, anakutunza.
Mwanaume wa kutoa, mwanaume wa kutoa. Mi hata sitaki mwanaume ana sura mzuri ati oh nini. Ati tukitembea ati watu wanamsifu nini. Mungu akileta mtu ako na mwili smart. Gym body.
Bwana asifiwe sana.
Hey, that gym, hey, body.
Bwana asifiwe.
It's okay. Mtu akikuja mtall, thank you God. Me, I just need a provider.
You need a provider.
A provider because I've been providing. So I just need mtu wa kunipumzisha, nikuwe helper, ya kuwe provider, na alafu tuna provide hivi vitu zingine.
Kuna wale
Nyege itarudi.
Sasa tangu uanze kutafuta na ngoja, tangu uanze kutafuta, ngoja nakwambia.
Hakuna Mwende, nataka mtu akuniamsha. Ukute yani naweza sikia, naweza blush.
Yes.
Yani hiyo aibu nasikianga ya kuchora chini. Ah, sijaona mtu akunifanya nisikie.
Haujapata bado tangu uanze kusema? Kweli?
Dreams are valid. Wewe Mwende, hakuna kitu mbaya.
Ai, leo lazima, hapa kwa podcast lazima upate.
Mwende, hakuna kitu mbaya kama mimi nimekaa hivyo peke yangu.
Yes.
Nikuje nipate tena mtu haezi, yani haezi nitingisha vizuri, nikasikia nikasikia naweza kuenda kazi hata kama si kila siku.
Yes. Hallelujah.
Yani mtu mwenye pia anakupenda, mnapendana. Yani kila kitu, it is easy to do sex when somebody loves you.
Yes.
Wakati mtu anakupenda, anakutamaningi na haezi tamani kila mtu.
Yes.
Anakuanga for you. You understand? So it will be easy.
Wewe.
It will be easy.
Jamani, Justina ndio. Jamani, mtu ambaye anaweza mtingiza. Jamani. Mtu ambaye anaweza mtingiza, jamani, jamani, please, please do the necessary.
Masenari. Masenari, masenari ya kunilipua.
DM na vitu kama hizo. Hey, mwanye.
Na msubscribe my YouTube channel, I'm Justina Syokau.
Nilikuwa nakuuliza kanisa wakikuinvite kuiba, labda like when and you have these conversations, kuna wale wanakashifu labda.
Kuna pastor anahubiringi kuhusu tuhatua. Na watu wanamwalika wa kanisa wengi wafunzwe kutuatua. Niliona anafunza mpaka foreplay. Na wacha nikwambie dada yangu, hata watu wameokoka, they do sex ama hawafanyi?
Niambie.
Wana watoto.
They do.
You understand? So tendo la ndoa sidhani kama kanisa inapaswa kuwa lina come against. Kwa sababu tendo la ndoa ndio limeleta watoto. How can we get generation? Lazima tupitie hapo kitandani tutuangane. Hata wapasta wanakuanga wako sawa.
Wanatwangana.
Sana.
Mwani.
Wako sawa.
Niulize.
Kitu yenye iko ni kwamba if you see somebody mwenye anakashifu, anakaa against, yeye ni bitter. Mwenyewe hana kazi kitandani. Ukiona wale watu wengi wanaongelelea, haupasi kufunza kuhusu ndoa, haupasi kufunza watu kuhusu tendo la ndoa. Siku hizi nafunza how to prepare your man.
Wewe unafunza?
Yes, how to prepare your man. Yes. Nafunza, mimi ni doctor wa love kwa mtandao. How to prepare yourself for your man.
Hey!
For your man to arouse, haezi arouse just like that. There is a certain way you are supposed to look. Na kuna certain way pahali unaweza kumunguza, ukapata haezi resist. Mwanaume wako kama amekuoa na mwanamke wako kama unataka akupatie bila kushindia kupembelezana, kuna a way to treat that woman for her to arouse, to give you very well.
Ndio.
So
Wanasema kwenye mtandao huwa wanasema mbona watu wenye ambao wako single hawajaolewa mbona ndio wanajua wanapenda kufundisha sana.
kwa sababu single mothers kama mimi nilikuwa kwa ndoa, so hii kitu maybe si kuipata vile na expect. Ndio sababu nasema the next husband, bwana number 2, akuja akiwa mercenary na akuwe na pesa.
We?
So and also again when it comes to sex, wale tuko hapa nje ndo tunasema kwa sababu sisi hatuna mtu kila siku.
Ndio.
Wale wako na watu kila siku wameshaboeshana, wengine ndo wanasikia vibaya tukiongelelea tendo la ndoa.
By the way, now that unakuanga kwa hii mikutano mikubwa mikubwa, haujakutana na politician akakuhitaji kama mke wa pili?
Bwana asifiwe.
Kuna wengi wanakat, lakini siwezi sema ya kwamba naweza kuwa interested kukua kwa mtu ambaye ni politician.
Kwa nini? Kwa nini?
Mi ni public, ye ni public, tutapigana. So nataka tu mtu cool.
Kuona wewe kwa mtandao unasema ya kwamba unataka sasa kuongeza pia. Na mimi naona
Mwende, mimi Mungu amenisaidia, Mungu amenibariki hiyo sekta. God amebariki. But iko sawa. Lakini nataka niongeze.
Hii uiongeze hii.
Unajua? Yes. Niongezee ikae vizuri zaidi. Hey, hallelujah.
Unataka kusema labda tu unaongeza aje? Si mimi naona iko sawa.
Iko sawa, iko sawa yangu.
Ama kubana tumbo.
Yangu ni natural, iko kubwa, but yangu ni kubwa. Nataka nitolewe mafuta kwa tumbo. Niweke huku. Hakuna kitu haina madhara. Hata hiyo mafuta ukiwa nayo pia unaweza kufa. Hata cholesterol inaweza kukua, my sister. So hata mi saa hii kwanza natamani sana kutolewa mafuta kwa tumbo. Na nitolewe huku kwa thighs. Kuna vile unaweza small ya nini huku hivi. Nitoe toe mafuta. Nitoe tena mafuta ya mgongo. Una understand? Ile bumps za mgongo, nitolewe hizo mafuta za mgongo. Zote zipelekwe one place.
Only one place.
Yes, zote zipelekwe one place. Wacha nikwambie Mwende, watu husema hawapendi wakiwa na butt kubwa. Si ni ukweli? Wanasemanga hawapendi, but in private wanaangalia kwa simu. Si ni ukweli? So watu wengi wanasemanga yeye hawezi taka shape kama ya Vera. Mi naweza itaka. Ile shape ni nzuri. Bora uitumie kwa utukufu wa Mungu.
Wewe unaitumia vipi kwa utukufu wa Mungu sasa?
Si ninavaa nguo, naweza sell manguo sana nikiwa na ile shape. Ile shape. Hakuna kitu inasumbua mtu kama kuvaa makoseti. Unavaa corset 1 2 ili ukuwe na flat tummy. Ha. Nikiamka hivi nikuwe siwezi vaa corset. By the way, Mwende, ninashinda gym na bado sipungui ile nataka. So yani kama kuna njia naweza toa mafuta, nafanya kabisa.
Diet tumefanya.
Diet nafanya, hata kukula ni ngumu, nashindia masmoothie kama hizi. Unashinda kwa smoothie, smoothie, smoothie. Nataka. Hata natafuta hiyo 3 million. Natafuta 3 million niende nitoe hiyo, nifanywe liposuction.
What?
Nifanywe liposuction, nitolewe Lipo.
Lipo. Lipo.
Nitolewe mafuta yawekwe where it's supposed to be put.
Where it's necessary. Kwa utukufu wa nani?
Yes.
Umeelewa kwa utukufu wa?
Kwa utukufu wa Mungu. Yani wacha nikuulize, wakati unaumwa na jino, si unaendanga unatolewa hiyo jino? Ukiumwa na jino Mwende, si unatoleangwa jino? Si unaendanga hospitali unatolewa jino? Mbona unatoleangwa hiyo jino? Kama mi kitambi inanisumbua, yani mafuta yako mengi kwa tumbo. Na ninajaribu gym, najaribu kila kitu haiishi. Kwa nini nisifanye lipo? Nataka kutengeneza mwili wangu, niutengeneze ukae vizuri.
Ukae nini chupa hekalu ya Yesu.
Hekalu la Yesu. Hekalu la Yesu likae vizuri zaidi.
Sasa.
Unajua muonekano wako ukiwa sana, muonekano kuwa mzuri. We are beautifully and wonderfully made. Naturally I'm okay. I'm good. I'm looking fine. But also hiyo kitambi, my friend, before ikae hivi, my friend, mimi najuanga ile sweat napitia. Wanawake wengi wanaweza kukuambia ya kwamba wakiwa na kitambio kubwa, si ati wanataka ku appeal kwa anybody, ati ukae msupu kwa anybody. Mi hakuna mtu mwenye nafanyia. Sifanyii mtu. Because hata sijui mwenye atakuja kwa maisha yangu kama atakuwa for that. Watu wa personality, hawawangi body whatever. Me, I just want it for myself. I want to look nice for myself.
Wajua watu wanasema
Shape mzuri ni kitu muhimu sana. Watu huku nje wanasemanga ni vibaya. Lakini behind the scene wanasema ningekuwa na pesa ningekuwa huko. Nimefanya hizo.
Ngoja Justina Syokau, wewe umekuwa kwa gospel industry kwa muda mrefu.
Niko kwa gospel.
Au uko ndani mpaka saa hii?
Niko ndani.
Ndani, ndani, ndani.
Na nahubiri.
Ndio kuna watu wamekuja wakasema kwamba gospel industry imekufa.
Hakuna gospel industry imekufa.
Umezisikia lakini hizo vitu.
Watu ndio watu wale wanasemanga hivyo ndio wawasupport wasanii. Ukiangalia saa hizi kuna wimbo wangu mpya pale wa Najileta Kwako.
Mzuri ule.
Kwako, kwako Bwana, naleta shida zangu kwako. You understand that song? Nimeimba wakati kama huu ni wewe wanielewa. Wakati kama huu ni wewe wanifahamu. Oh, I give my situation to you. Jesus, I give my situation to you.
Wewe unazo nguvu za kuondoa kuchekelewa, tena una uwezo wa kuyafuta na madeni, waondoa aibu, unafika utukufu, wekutana na haja ya moyo wangu. Kwa wale ambao mmesikiza wimbo Wanajileta Kwako, ni wa gospel, naomba uchukue kalamu, andika *860 *417 hash, *860 *417 hash. Yani ukitaka wimbo Wanajileta Kwako, yani you are taking yourself to God, you are taking your situation to God. In case kuna mtu anasikiza hii program ya Mweshi na wewe una job, marriage yako ina stress, kuna hali imekushinda, that situation which is difficult, take it to God through prayer. And you can watch my song in YouTube. I'm Justina Syokau pale kwa YouTube. Subscribe to my YouTube channel. But remember to put my Skiza code ili usupport muziki wangu kwa kudial *860 *417 hash, *860 *8417 hash. Mwende nisaidie.
Tutaweka hapo kwa description, tutaweka hapo kwa description by the way.
Mwende ndiye anajua hii maneno, ndio mtangazaji.
Tutaweka kwa description.
Watu msikose kuweka Skiza tune yangu.
Msupportini, msupportini, msupportini.
Support my music by subscribing and also TikTok wanifollow kwa Instagram.
Hata Facebook na kuonaga pale.
Naekeleanga potomoto by the way. And very soon photo zinakuja za
Ala. Mpya sasa kwa sababu si unaenda surgery.
Si nitaenda, naenda surgery by the way. Watu ambao hawajajua naenda surgery.
Kuongeza.
Natafuta 3 million.
Hey, Syokau, nimekumbuka kitu kingine.
Niongeze.
Watu walikuwa wanasema. Wanasema Justina Syokau ana fake maisha.
Mimi na fake.
Anasema ana hizi nyumba, ana hao wafanyakazi na hakuna kitu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Wacha matendo yaongee. We make noise a lot. Wacha matendo yaongee. Hey!
Justina Syokau ana pesa.
Nina pesa, Mungu amenibariki.
Mungu amekubariki.
Naweza weka mwanaume lakini sitaki kuweka mwanaume. Yaani unajua, kuna watu wengi, vijana wengi wananiandikia DMs. Wananiambia, hey, niko university sijui nini. Ati mimi, oh, I'm good in bed. I don't have money but I am good in bed. My friend, take that nonsense home. Here in Nairobi, we come to work. We work or we go home. So I need a hardworking man. Somebody who can put in the table.
Unasema vijana wamejaa DM.
Watu DM wamejaa. Yaani ati mtu anasema, niko sawa kitandani, mfuko ndo sina. Mi nani alisema? Kwani mi ndio wa bure?
Lakini si wewe unashinda kusema unataka good in bed.
Good in bed but with money.
Okay.
Money wise.
Hiyo combination huwa ina lack. Hiyo combination utachagua moja, my sister.
Wacha nikwambie Mwende, Mwende, Mwende.
No. Si mimi nakwambia.
Mwende, unaona ukitaka kujenga nyumba, unasemanga unataka balcony mahali wapi? Unataka sauna ni sauna ama ni kwa, yani whatever. Chochote unataka kwa nyumba unaekanga. Jikoni yako correct. Si ni kweli? Hivyo tu. Bwana akikuja atakuja correct.
Ukiendelea kusubiri.
Nitasubiri kwa sababu kuna kitu moja ya now I know what I want.
Okay.
I don't want a nagging man. A nagging man ni broke man. Broke man anakuanga active kwa bed. Anakupiganga na hasira ya kukosa hiyo do. Lakini when it comes to broke man, anakunag sana. Anakuambia nataka fare ya kufika tao, nataka sijui nyumbani kumekuwa na nini. Wewe ndio sponsor. I don't want to be a sponsor in someone's life. I don't want to be that woman mwenye nitakuwa, yani nitatoa feelings wapi? Utaosha nyumba, utaosha vyombo ukiwa mwanaume. Don't follow me if you don't have money. Yani sisemi ati yani don't ask me hand in marriage ukiwa una pesa. Juu utateseka, you have to work. Ukikosa kuwa na pesa ufake ati uko nazo na una, tufike pale ndani tukute hatuna. Ah, my friend, we dissolve it. We will dissolve it because I cannot allow nonsense again.
Imeisha hapo sasa hiyo. So how long are you willing to wait?
I'm willing to wait. Mi sina shida.
Hauna haraka.
Sina haraka.
Kama umepiga miaka.
Bado niko young. I still have a lot of years. I can still get married anytime. Yeah. Again, I will not get married because of desperation. Niingie kwa ndoa tena nilie. Mimi kwa ndoa sitaki kulia tena. Nataka ndoa ina maposhoposho.
Hey.
Ndoa yenye napelekwa out.
Yes.
Sitaki kuwa naona Cape Town kwa map.
Ndani.
Sitaki nikuwe naona yani ati nataka watu wanaenda Thailand nashinda hapa nikiangalia kwa mi sitaki kuwa Instagram nishindange hapo nikiangalia watu venye wana soft life. Nataka hiyo soft life. Mimi uniingize ndani.
We?
Yes.
Tukanyange na wewe kwa soft life. Mwanaume mwenye hataki mwanamke wa soft life, ati mwanamke you have to get a man who have money.
Sawa.
Na mtu wa kutoa, si ati akiwa tu nazo kwa bank na atoi.
Simesikia.
Who supplies all according to my needs.
Nakuuliza, Justina Syokau. Sasa sahii uko wapi kimaisha sahii?
Nashukuru Mungu.
Especially, ulikuja ukapitia ugonjwa,
Ugonjwa after ugonjwa, you remember nilianza kujenga manyumba. You remember?
Nakumbuka ukija studio.
Yes, God alikuwa mwaminifu, nilipata projects kadhaa na zikasaidia. Zikani stabilize kwa sababu wakati unaenda kwa mjengo unakuta pesa, construction iko na do. And also ulisikia ninashona manguo.
Nasikia, especially for the ladies, nasikia.
Hii ni nguo nimeshona kwa shop. So at the end of the day naweza sema ya kwamba kupitia kwa akili tu, yani shida iliniamsha akili, ikanifanya kujua si lazima nikae hapo nikingoja mziki nilipe YouTube, si lazima nikingoja Skiza inilipe, naweza fanya vitu zingine as I wait. So saizi nafanya vitu zingine apart from muziki.
Okay.
Saizi na shida ni mzuri, inakuamshanga akili. And then also that process of sickness ilinisaidia kujua kwamba who is my friend, who is not my friend. The people I used to hang around with, I don't hang around again with them because I realized I have a lot of fake people around me. So I had to say, God, nipatie sasa ku concentrate with work. I think I focused on myself and within I think 2 months I was able to pick up.
Okay.
Ukikuja kwa kiti unakalia tu, unakaa kwa recliner properly.
Asante. Asante bwana. Sasa
Na pia nataka kazi. Watu ambao wako na event msinisahau. Please, kama uko na event niite. Mi hufanya road show vizuri za kampuni. Mi hufanya pia events, urasho, doari. Ukiwa na doari nipigie simu. Ukiwa na wedding nipigie. Nafanya MC vizuri na pia naokota pesa vizuri ukiwa na function. Mimi ni mtu najituma. So nipewe kazi, kuimba naimba. Tafadhali msiniachilie. Wakenya wenzangu, mnifollow kwa social media, naitwa Justina Syokau 2020 kila mahali.
Umeniambia 2023 song ni tunangoja Bwana aongee.
Mi siimbangi kama Mungu hajaongea. Sasa hii siwezi sema nitaimba 2022, 2023.
Unamsikianga Mungu kwa ndoto kupitia?
Mungu uniambia kwanza, unakuta siwezi lala mpaka ni record.
Okay. Okay.
Nyimbo zangu nyingi, hata wakati Ruto amepita pale juzi, uliona nikiimba sio juju.
Nilikuona.
Ni maombi, tumeona mkono wa Bwana, tumepata rais wa tano. Yaani Ruto kupata ni Mungu. Ni Mungu.
Mimi sinakushukuru sana kwa kuja.
Yaani watu naweza ambia watu wa Kenya, wacha niwaambie, kuwa king'ang'anizi kama Rais Ruto. Kuwa king'ang'anizi. Wacha kushindia hapo ati unatuambia ati Kuwa king'ang'anizi. Tengeneza position yako. Jitengenezee njia. Yaani ule mtu ni simba. Nilipenda Ruto.
Ulipenda.
Kuna kitu moja watu wanapaswa kujua. Be aggressive enough. Just know the direction you are going. Just know what you want, it will come. Dream about it, work for it, go for it.
Bwana asifiwe sana.
The strategy was fit.
Thank you.
Yeah.
What? Justina Syokau. I told you she's a force to reckon with. Unasikia vile ile energy nimeachwa nayo.
And Mwende, you are so uko mali safi, umeolewa?
Mimi niko vizuri. Niko vizuri ndani ya Kristo.
Ai, uko vizuri ndani ya Kristo. Mwende, uko mali safi.
Niko vizuri ndani ya Kristo.
Unakaa kitu inaweza kulika.
Wapi hii kitu inaweza lika.
Unakaa, ai, you look very nice.
Justina, leave me alone. Watu wa kufollow kwa mitandao kila mahali.
Watu wanifollow kwa Facebook, naitwa Justina Syokau 2020. Hapo nafunza love sana. Na pia nyimbo zangu. Ukitaka kuniona sana niko kwa Facebook page. Justina Syokau 2020. Instagram Justina Syokau 2020. Twitter Justina Syokau 20. Pale kwa TikTok Justina Syokau 2020. Na pia YouTube tafadhali. Tuko pale 118K subscribers. Tafadhali mnipeleke 200K. 200K. Kwa sababu tulikuwa na goal ya kufika milioni. Lakini hatupangwingwi, bado tunaendelea kuweka nguvu katika Bwana.
Mimi nashukuru sana.
Mwende, naweza ambia watu ambao mna watch hii program, don't give up in life. Never give up. Kama mimi siko give up.
Kama kweli huko give up, mtu astahili.
Usi give up. And also kama mapenzi hayaja work. Usiweke mapenzi kwa moyo. Ni kama siasa. Usiweke mapenzi wapi? Kwa moyo.
Kwa moyo.
In case mtu amekuacha, achika. Omba.
Oga, rudi soko. Si uliona mimi Wacha nikwambie, nikuulize Mwende.
Bora usikae upande wa vitunguu.
Uliona mimi nilikuwa Azimio. Nilikuwa napewa kazi na Azimio. Mimi ni msanii, napaswa kuimbia kila mtu. Nilikuwa napewa kazi na Azimio. Ruto amepita. Koome ametangaza Ruto. Mika nani?
Wamekuita.
Nikaoga nikarudi soko, nikaimbia Ruto. Hivyo ndo naambia watu move on with life.
Justina Syokau.
Kikiumana hapa songa mbele.
Unajua tukiendelea kuongea na wewe, tutakaa hapa mpaka kesho.
Lakini Mwende uko mrembo, nani hataki kukaa na mrembo?
Mwenye, Queens Podcast.
Unakaa, yani unakaa mali safi.
Asante.
Mali ni safi.
Mali ni safi. Mali imetunzwa. So don't you forget kama unaweza kutupata on Spotify, Google Podcast, kwenye Apple Podcast, and of course we are streaming on YouTube. Pale basi utaweza kutuona moja kwa moja. Until we do this again, cheers.